Ufuatao sasa ni utabiri wa mwelekeo wa mvua za vuli kwa kipindi cha Oktoba mpaka Disemba 2024. Tukianza na ukanda wa Ziwa Victoria ambao unajumuisha mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga pamoja na Mara na Simiyu. Katika mikoa hii tunatarajia kwamba mvua zitakuwa za wastani hadi chini ya wastani, na tunatarajia kwamba mvua hizo zitaanza katika wiki ya 4 ya mwezi Septemba na kutawanyika katika maeneo mengine kuanzia wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Oktoba. Na mvua hizo katika ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia kwamba zitaisha katika wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Disemba. Na kwa upande wa nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo inajumuisha mikoa ya Arusha pamoja na Kilimanjaro na Manyara, tunatarajia kwamba maeneo haya yatapata mvua za chini ya wastani hadi wastani, na tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya tatu ya mwezi Oktoba na natarajiwa kuisha katika wiki ya 4 ya mwezi Disemba. Na kwa upande wa ukanda wa pwani ya kaskazini ambao unajumuisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Mafia na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, ikijumuisha pia visiwa vya Unguja na Pemba, tunatarajia kwamba maeneo haya pia yatapata mvua zilizo chini ya wastani hadi wastani. Na katika maeneo haya tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Oktoba na kuisha katika wiki ya 4 ya mwezi Disemba. Angalizo ambalo tunaomba tulipate na kulielewa vizuri ni kwamba mvua kwa ujumla zinatarajiwa kuwa za kusuasua na kutawaliwa na vipindi virefu vya ukavu na mtawanyiko usioridhisha katika maeneo mengi. Ingawa maeneo mengi yanatarajiwa kupata mvua za chini ya wastani hadi wastani, izingatiwe kuwa matukio ya vipindi vifupi vya mvua kubwa yanaweza kuendelea kujitokeza hata ukizingatia changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa. Na pia vipindi vya joto kali kuliko kawaida vinatarajiwa katika msimu wa vuli. Sasa baada ya huo mwelekeo wa mvua za vuli, ufuatao sasa ni mwelekeo na tathmini ya athari ambazo tunatarajia kwamba zinaweza kujitokeza katika sekta mbalimbali. Tukianza na sekta ya kilimo na usalama wa chakula, athari ambayo tunaiona ni pamoja na upungufu wa unyevunyevu kwenye udongo unatarajiwa kujitokeza katika maeneo mengi kutokana na kuwa na mvua za chini ya wastani. Lakini pia wadudu na magonjwa ya mazao yanatarajiwa kuongezeka katika msimu na hivyo kuathiri uzalishaji wa mazao. Sasa ushauri ambao tunautoa kwa wakulima na mamlaka husika ni pamoja na kusisitiza kwamba wakulima wanashauriwa kutumia mbinu na teknolojia za kilimo imilivu za kuhifadhi maji na unyevunyevu katika udongo. Wakulima wanahimizwa kupata ushauri kutoka kwa maafisa ugani juu ya namna gani bora ya kuendesha shughuli za kilimo, lakini pia kutokana na huo upungufu wa mvua na mvua za chini ya wastani katika kilimo, pia tunaendelea kushauri kadri inavyowezekana kupanda mazao ambayo yanastahimili changamoto ya upungufu wa mvua.